Mungu anajibu ndoto yako wewe, anawasiliana na wewe aidha kwa kufunulia maono, lakini mwisho wa siku anatumia mwanadamu ambaye aidha unamjua au haumjui. Ukaribu kati ya sisi na sisi unaweza ukatupa mahusiano ya karibu pia na Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe. Umeona? Kwa kumbe si kitendo cha sisi kuwa karibu. Moja, kibinadamu tunafanikiwa. Kwa sababu ndio tunaita mtandao au connection. Au jamaa na connection. Kwa nini? Kwa sababu yuko karibu na watu, yuko karibu na kila aina ya watu. Kuna mtu umemaliza chuo, haupati nafasi kwa sababu hauko karibu na watu. Utazipata wapi taarifa za ajira? Amen. Kwa mtu yeyote ambaye anafanikiwa ana connection ya watu. Ya maana nguzo namba moja ya ukaribu. Amen. Amen, amen. Hiyo kibinadamu na pia hata pamoja na kuimarisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Lazima sisi tuwe karibu ili kuifikia nini? Kuifikia malengo. Amen, amen. Sasa kwa mfano ukaribu huo tukiangalia kwenye maisha ya kawaida, kwa mfano shuleni tunafanya madiscussion. Amen. Kwa nini usijisomee peke yako? Kuna muda unaona ukisoma peke yako havieleweki. Unahitaji discussion kwa sababu unahitaji ukaribu na watu. Kuna watu wana mawazo mbadala. Amen. Kuna mtu kila mmoja hapa amebarikiwa kuelewa wake. Ndio maana ukuta hata darasani kuna mtu anaelewa hiki, kuna mtu anaelewa hiki, kuna kwa tunafanya discussion, maana yake tunatengeneza wote mafanikio ya pamoja. Amen. Maana yake nini? Mpaka wewe unafaulu vyote, ujue kuna muunganiko wa watu wengi na wamekusaidia wewe kufanya nini? Otherwise, usipokuwa karibu na watu unajikuta umefaulu somo moja. Kwani ndio unaolielewa. Amina wapendwa.
Amen.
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 Kwa mfano mwingine, vikao. Kwani unafikiri watu hata serikalini kwani watu wanafanya vikao? Wanafanya vikao ili kuwekana karibu. Amen. Anakuja mkurugenzi anajua watu labda nimeteuliwa nimekuwa katibu mkuu wa wizara fulani. Siwajui na wajulia wapi? Amen. Lakini ili niwafahamu, ili tuwe karibu, nitafanya vikao vya karibu karibu. Amen. Yaani vile vikao vitanitambulisha kwao na wao watajitambulisha kwao. Na kupitia vile vikao vitanifanya wao wanijue na mimi niwajue. Amen. Tutaimarisha ukaribu wetu. Ndio maana ukuta kuna watu, kuna mtu unamchukia wewe kwa sababu hujawahi kukutana naye. Kisa tu alimfokea mtu fulani, yule bwana anajisikia sana. Amen. Lakini siku ukikaa naye, ukiongea utaona, kumbe jamaa ana roho nzuri, itakuwa yule jamaa alinikwaza. Amen. Huyu mtu amepitia mengi. Kuna watu hasa kwa mfano mimi nishangaa, kuna siku nilikuwa nasikia wadada wanasema, yule kaka simpendi. Kwa nini mpendi? Yaani ukuta hajawahi mkorofisha wala hajawahi mkosea chochote. Ile tu ampendi, hajisikii tu. Amen. Ukimuuliza kwa nini, akifikiria background yake, anaona nilimwona anampokea mtu fulani. Kwa kumbe amenunua ugomvi. Amen, amen. Yaani hapa anapunguza nguvu ya huu ukaribu. Kumbe pengine angeruhusu kuwa karibu na watu wote, huenda kuna kitu yule angeweza kumsaidia. Amen, amen. Kwa mfano, mimi ninapofika tu first year, kuna jamaa mmoja alipataga award ya ngapi. Alikuwa anajisikia basi unaweza kumwambia bwana, kuna mtu alikuwa anamwambia bwana nisaidie. Bwana wewe unashindwa nini? Tumetoka wote darasani alafu uelewi. Umekujaje huku? Amen. Yaani ile kauli anajibu mwingine ila mimi nijisikia vibaya. Amen. Lakini jamaa ana akili. Amen, amen.
Amen.
Ana akili. Kwa kumbe na mimi nikajikuta nimenunua ugomvi. Nikasema huyu jamaa anajisikia sana. Amen. Sikupenda alivyomjibu mwenzangu. Amen. Lakini kumbe pamoja na yeye kujisikia, ila kuna kitu anaweza kanisaidia. Huwezi amini, pia baadaye pia yeye alikuwa anatumika kama msaada kwetu pia sisi wengine. Amen. Kwa kumbe tungemchukia moja kwa moja, huenda hata hilo baadhi ya vitu mimi nilikuwa na fail. Kwa nini? Kuna vitu tena nilikuja kumtegemea yeye anielekeze pia. Amina, amen. Hiyo ndio karibu. Pia tukiangalia kwenye ukaribu huu, hata kwenye mahubiri, unaweza kuhubiri sema hapo hamna mtu. Kwa unahitaji watu wa karibu ili kufikisha huduma. Amen. Unaweza ukaimba hamna mtu akusikiliza. Kwa mfano sisi humu wote wa Tanzania, mimi labda nimesomea kidogo kwa Kichina, nikiimba kwaya ya Kichina mtanielewa? Hamna. Maana sita, yani lazima ninatengeneza nyinyi watu wa karibu ili ninapofanya kitu unisaidie nyinyi kufanikiwa. Amina, amen. Nikifanikiwa ndivyo ninavyoimarisha mahusiano yangu mimi na nani? Na Mwenyezi Mungu. Amina, amen. Hiyo ilikuwa ni nguzo namba moja. Amina. Naomba tuangalie hii nguzo namba 2 ambayo ni mawasiliano. Hii mawasiliano ni namna gani? Yaani ni namna gani mawasiliano yanaimarisha mahusiano ya karibu na Mungu ili yatuletee sisi mafanikio katika maisha yetu. Amina, amen.
Amina.
Naomba tusome tuone Wafilipi 4:6. Kumbuka kwamba tunatafuta namna ya kuimarisha mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Kwa kumbe nguzo namba 2, lazima tutafute mawasiliano na Mungu, ndio kitakachotuweka karibu sisi na yeye. Tunawasilianaje sisi na Mungu? Tunasema kwa kuomba na kusali. Amen. Kumbe njia kuu sisi ya kuwasiliana na Mungu ni kufanya maombi. Ndio maana ukiwa na shida yoyote unafumba macho unamwita Mungu. Amen. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kwenye hili na hili na hili na hili. Amen. Maana yake nini? Hiyo ndio nguzo kubwa ya kuwasiliana na Mungu, ambapo ukimwita Mungu anasogea. Ina maana kumbe kitendo cha kusali tu na kuomba unamsogeza, yani unasogeza mahusiano yako wewe yanakuwa ya karibu kati yako wewe na pamoja na Mwenyezi Mungu. Amina, amen. Kwa kumbe anasema tusihangaike kwa lolote. Yaani usitafute sijui kama wale walikuwa wanajenga mnara ili wafike mbinguni, si uanze kufikiria si upande si rocket si ili uende mbinguni. Hapana. Hapo utafute ukaribu na Mungu. Amen. Kumbe njia nyingine kubwa ya kutafuta ukaribu na Mungu, ya kutengeneza si mahusiano yetu yawe karibu na Mungu, ni kufanya mawasiliano na yeye. Tumeshaona kabisa tutafanyaje mawasiliano na yeye? Ni kwa kuomba na kufanya nini? Na kusali. Yaani kwenye matatizo tu tunakutana, tunaomba, tunakemea kweli kweli. Amen. Lakini tunasahau kuna kushukuru. Kumbe hata kushukuru ndio ufanye nini? Usali na kuomba. Amen. Umebarikiwa, umefanikiwa kitu fulani, ndio usali na kuomba. Pale unamuita Mungu, ina maana unaimarisha mahusiano yako wewe pamoja na Mungu yanakuwa ya karibu. Amen, amen. Kwa mfano hapo kwenye mawasiliano, mfano kwenye maisha tu ya kawaida. Jamani, ili wewe ufanikiwe, yani mafanikio yako wewe yanatokana na mawasiliano yako wewe na watu. Amina, amen. Yanatokana na mawasiliano yako wewe pamoja na nini? Na watu. Hebu angalia tu mwenyewe mpaka umefika hapa. Yaani kuna mtu alikuunganisha na mtu. Hata nafasi kwa mfano watu wengi mnasoma hapa St. John, amen. Kuna mtu ambaye labda ametoka huko mkoani alikuwa anajua St. John bila kuambiwa na mtu. Kuna mawasiliano ulifanya na mtu. Kama sio wewe, kuna mtu alifanya mawasiliano na ndugu yako. Bwana, kuna kijana wangu hapa amefaulu lakini chuo kakosa. Ah, bwana, mbona kuna chuo hapa hizi akakosa? Chuo gani? St. John kiko hivi na hivi na hivi. Amen. Umefanya mawasiliano na watu. Ndio wewe chanzo cha kufanikiwa kuja kuingia na kusoma. Amina, amen. Amina. Yeah. Na pia kwenye mawasiliano hapa, kwa mfano, mawasiliano ndio yanakusaidia wewe kupata kazi kwenye maisha ya kawaida. Amen. Tumeona kabisa kwamba kwa Mwenyezi Mungu tunaposali na kuomba na tunafanya mawasiliano moja kwa moja sisi na Mwenyezi Mungu. Amen. Unapoomba ndio Mungu anaweza aidha akakufunulia maono ambao aidha akakupa ndoto au akakupa njia za kupita. Amen. Kwa namna yoyote ile ili ufanikiwe jambo lako. Anaweza akakuonesha hatari iliyoko mbele yako. Amen. Kupitia kusali fulani na kuomba. Lakini vyote hivyo Mungu anatumia wanadamu. Amen. Mungu hata umuombe sijui nini, sidhani kama kuna mtu ambaye aliomba njaa inamuuma ndani, anaomba mchele, gunia la mchele ikatua ndii. Sidhani. Amen. Kama kuna miujiza hiyo, mimi sijaishuhudia. Ila naamini kwamba Mungu anajibu ndoto yako wewe, anawasiliana na wewe, aidha kwa kufunulia maono, lakini mwisho wa siku anatumia mwanadamu kukuongoza, ambaye aidha unamjua au haumjui. Amen. Hujawahi siku hauna kitu, hauna kitu. Umesali, umesali, unasema Mwenyezi Mungu, sijui leo riziki yangu itakuwa. Umetoka sehemu, yaani mtu ambaye hukutegemea. Ah, kaka vipi huko? Ah, I say, hebu shika 10,000 hapa. Yaani mwenyewe unashangaa, huyu mtu katoka wapi? Amenipa bila kazi yoyote. Amina, amen. Kuna muda wanafunzi wamemaliza vyuo, amekaa ndani anawaza, natokaje? Naenda wapi? Lakini katika maombi yake ameomba, ameomba, ameomba. Usiku weza Mungu kamfunulia kwamba wewe sio wa hapo, wewe ni mtu fulani na utapita njia hii na hii utafanikiwa. Amen. Ila anakuwa pamoja kwamba Mungu amekuonesha, ila hujui utaanzia wapi, hujui vinakujaje. Amen. Lakini kupitia ile ile ndoto ambayo Mungu amekuonesha, asubuhi anakutumia mtu. Yaani ndio pale ambapo unakuta mtu ulikuwa umelala, asubuhi unaitwa kwenye interview. Eh, njoo sehemu fulani. Wewe mwenyewe unashangaa, Njoo sehemu fulani kuna kazi. Amen. Sasa mtu anasema kwamba Mungu amenifanyisha, hujui kwamba ametumia nani? Ametumia mtu aidha ambaye unamfahamu au haumfahamu. Amina wapendwa. Amina wapendwa. Hayo ndio mawasiliano. Amina wapendwa. Sasa kwa mfano, nimesema kwamba tukiomba yeye anatujibu kupitia aidha ndoto, mawazo. Kuna muda unaweza kukuta umekaa tu ukaanza kufikiria kitu fulani. Kwa mfano umekaa nyumbani unawaza kwamba nikitoka hapa nikipita sehemu fulani naweza nikapata kazi. Natoka hapa na CV zangu naenda humu, wengi ni mafamasi sijui, si ndio? Watu wa afya afya, si ndio? Na walimu, si ndio? Unaweza ukawa umekaa nyumbani au umelala, unawaza kwamba okay, nikitoka hapa nipeleke barua yangu na CV zangu kwenye duka fulani, sehemu fulani. Amen. Umefanya maombi, Mungu akakuonyesha kwamba hapana, usikae ndani, toka nje. Amen. Wewe sasa mawazo hizi kwenye mawazo au kwenye ndoto. Asubuhi unaamka. Amen. Unaenda ile sehemu anakuambia nafasi ya Mungu. Lakini pale pale kuna mtu anakuambia, kuna sehemu mtu alikuwa anahitaji mtu wa pharmacy. Labda kwanza nikuunganishe. Amina wapendwa. Ametumia nani? Alikuonesha ndani kwamba nenda duka fulani. Amina wapendwa. Amina. Kwa anakuonesha mtemo fumbo. Kwa mfumo, yani kwa mafumbo. Kazi kwako wewe kuichanganua. Lakini kumbuka kwamba tumekuambia vyote hivi anapitia wanadamu kufanikisha. Amen. Amina wapendwa. Kwa kumbe hata mafanikio yako wewe yanategemeana na mahusiano ya karibu na wanadamu wenzako. Ndio maana hata ukijikuta unasali vipi, hauna mahusiano mazuri na wanaokuzunguka. Tuone tusome Mithali 19:17. Kumbe kuna mtu anaweza kuambia kwenye uhalisia. Hivi jamani, kuna kauli moja ilikuwa inaongea Magufuli kwamba yani sometimes angalia anachosema Magufuli. Sisi sio maskini. Amen. Afu baadaye anasema kwamba yani kuna watu wametupeleka kwenye umaskini. Maana kumbe bado sisi ni maskini, ila sisi sio maskini. Amen. Ila kuna watu wanatupeleka kwenye umaskini. Sasa je, mimi naomba niulize kwa, je, sisi ni maskini wote? Kuna watu mnakataa. Mimi nataka niseme ndio, sisi wote ni maskini. Kwa wakati mmoja, maskini ni mtu gani? Maskini ni mhitaji. Nani ambaye sio mhitaji? Nani ambaye sio mhitaji? Mmoja tu aseme kwamba mimi sio mhitaji, ndio nasema wewe sio maskini. Amen. Maskini nani? Mhitaji. Sasa angalia, watu ukisema maskini, moja kwa moja akili ina switch kwenye pesa. Ah, na shilingi ngapi? Kweli mimi maskini. Ah, wewe nina hela. Siwezi kuwa maskini. Kuna mtu huna kitu bado unajiita wewe sio maskini. Sisi wote ni maskini. Kwa sababu gani? Sisi wote ni wahitaji. Kwa maana hii, unaweza kuwa unahitaji pesa, unahitaji maarifa. Kuna sometime unakuta unahitaji chochote, unahitaji afya tu. Wewe ni maskini tayari, hujakamilika. Amen. Maskini mtu ambaye hajakamilika. Amen. Ana uhitaji wa kitu chochote kile. Wewe sasa unahitaji pesa, ila kuna vitu unavihitaji. Yaani kuna mtu akwambia mimi wakiniwekea hapa hela na kazi, mimi nachagua kazi. Ah, yule ni maskini. Amina, amen. Kwa watu wanajiswitch sehemu moja tu kwamba maskini ni mtu aliyokosa pesa. Amina. Kwa mimi binafsi nasema sisi wote ni maskini. Sijui kama nakosea mtanisamehe. Amina. Kwa sababu moja tu, sisi wote ni wahitaji. Amina, amen. Neno linasema hivi, amhurumiaye maskini humkopesha nani? Ndio maana tunahimizana sisi. Unapomuona mtu mgonjwa ukimsaidia unamkopesha nani? Maana yake yule mgonjwa ni maskini kwa wakati huo, kwani anahitaji uponyaji. Amina wapendwa. Unamkuta mtu analia njaa, ukimsaidia chakula yule ni maskini. Unapomsaidia yule unamkopesha nani? Neno linasema, sio mimi. Amina wapendwa. Tunakubaliana kwamba wote maskini? Au tunabisha?